Unapoona una maovu zaidi, yani kuna dhambi nyingi zaidi kwako,
When you see that you have too many sins,
ndipo ujue kwamba ni wakati ambao inabidi umtafute Yesu kwa bidii,
you should know that that is the time for you to seek the Lord Jesus.
kwa sababu kupitia yeye zile dhambi zako hazitahesabiwa hata moja.
Because from him, none of your sin will be counted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hakuna mtu yoyote anaoweza kumshtaki mtu kusema huyu ana dhambi sana,
No one can judge a person that you have too many sins.
kwa sababu neno linasema dhambi zinapokuwa nyingi zaidi,
Because the word says where there are too many sins,
ndivyo neema ya watu kuokolewa inakuwa kubwa zaidi.
that is where there is too much grace.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Ukijua siri hii,
When you know this secret,
utakapoanguka dhambini,
when you fall down into sin, not purposely,
sio kwa makusudi. Manake usije ukaenda kutenda dhambi kwa makusudi ukasema neema ni kubwa zaidi.
don't go to sin purposely and say that there's too much grace.
Labda kuna jambo limetokea,
Maybe something has happened.
umejikuta tu kile kitu kimetokea.
You just find that that thing has happened.
Usiache kusali, usiache kuomba,
Don't stop praying.
usiache kuja kanisani, kwa sababu andiko limesema unavyojiona ni mwenye dhambi sana, ndivyo una neema kubwa sana ya Yesu kuwa pamoja na wewe.
Don't stop going to church. Because the word says, when you see that you're too sinful, that is where there is more grace for the Lord Jesus to be with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo ni nini ambacho namaanisha?
So what do I mean?
Kuna watu unakuta mwishoni mwa mwaka kama hivi,
There are people you find in the end of the year, as they pray,
anavoomba kuna vitu vikubwa anashindwa kumuomba Mungu kwa kusema mimi nimetenda dhambi sana, Mungu sijui kama atanikubalia.
there are big things that they cannot pray by saying that I've sinned, I don't know if God will accept me.
Hapana.
No.
Mwambie mwenzako hapana.
Tell your neighbor no.
Mwambie kwa jinsi unavyojihukumu ndivyo una neema ya kutubu na ukakubaliwa.
Tell your neighbor by how you judge yourself, that is how there is grace for you to repent, for you to have
Ukisoma Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10. Kwa hiyo tunaona Mungu analiangalia neno lake.
So we see God looks to his word.
Mungu alimwambia Yeremia,
God told Jeremiah
nimekuweka juu ya mataifa
that I've set you over the nations so as to root out, to pull down, to destroy, and to throw down, to build and to plant.
ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kupanda na kujenga. Haleluya. Kwa hiyo haya maneno Mungu hakusema tu na Yeremia.
Hallelujah. So these words God did not just tell Jeremiah, me and you,
Mimi na wewe tukiona kuna jambo ambalo halifai mbele za Mungu, tumepewa mamlaka ya kung'oa iko kitu.
when we see there is something that we have been given the authority to destroy.
Tumepewa mamlaka ya kukibomoa iko kitu.
We have been given the authority to pull it down.
Ndio maana leo nikasema uje na mkakati wako,
So today, I've told you to come with your plan.
uje na mpango kazi wako wa mwaka 2026.
Come with your plan of 2026.
Umepanga ufanye nini?
What have you planned to do?
Unataka Mungu akufanyie nini?
What do you want God to do?
Kwa sababu mamlaka tayari tunayo, ni kazi kwako wewe kumwambia Mungu, hii mipango yangu, hii mikakati yangu, haya maombi yangu ninayaleta mbele zako.
Because we already have the authority, the work is on you to tell God that my plan, these plans that I have, my prayers, I bring them to you.
Chochote kinachonizuia nisipokee katika haya,
Whatever is hindering me from receiving, may you please remove it.
ninaomba ukiongoe. Kama kimejengwa kwenye familia, naomba ukibomoe.
If it is built in the family, may you destroy it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo Mungu alianza kumwambia Yeremia, nimekuweka.
So God started telling Jeremiah that I've built.
Yeremia wa leo ni mimi na wewe.
Jeremiah of today is me and you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeremia wa leo ni mimi na wewe.
Jeremiah of today is me and you.
Yeremia aliyetajwa mwanzo katika Biblia ambaye tunamsoma hayupo,
Jeremiah that was spoken in the Bible, but the word is here.
lakini maandiko yapo, ni ili mimi na wewe tuyatumie.
It's for me and you to use them.
Unapoona mambo hayaendi,
When you see that things are not moving, hallelujah.
haleluya, hata kuwa una matendo maovu vipi, hata kama una dhambi vipi,
Even if you have too many sins,
neema imeachiliwa.
there is already grace released.
Unavyotengeneza na Mungu,
When you build with God,
ng'oa hicho kinachokutesa.
destroy that what is
Kama unajua kuna kadhambi ka uongo, Kama kuna katabia ka uongo, neema imeshakuja.
If you know that there is a sin There is a character of lying. There is already grace.
Ng'oa hiyo tabia ya uongo.
Remove that
Ng'oa hiyo tabia ambayo unaona uifurahii.
Remove that character that you
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nini ambacho namaanisha?
So what do I mean?
Yesu alikuja duniani
Jesus came to the world
ili kusababisha mimi na wewe tupate kuona tena.
so as to make me and you to see again.
Maana mwenye dhambi
Because a sinful person
anahesabiwa ni tayari anayeona.
is counted as a person who sees.
Kibiblia,
In the Bible,
Yesu aliwaambia Mafarisayo,
Jesus told them
nimekuja kwa ajili ya hukumu
that I've come to judge,
ili wasioona waweze kufanya nini? Kuona tena.
so those who do not see,
Na wale wanaoona wawe nini? Vipofu.
and those who see do not see.
Haleluya. Wale Mafarisayo wakawauliza, wakamwambia, kwa hiyo sisi ni vipofu?
Hallelujah. And he told them, so we do not see.
Yesu alimjibu nini?
What did Jesus answer?
Akawaambia, ndio nyinyi ni nini? Aliwajibuje?
What did he answer?
Aliwajibuje?
What did he answer?
Akawaambia hivi, nyinyi sio vipofu.
And he said, you are not blind.
Mngekuwa vipofu msinge nini? Tenda dhambi. Kwa sababu nyinyi mnatenda dhambi, nyinyi mnaona.
Because you see, because that's
Maana yake ni nini alikuwa anamaanisha?
what did he mean?
Alikuwa anamaanisha hivi,
He meant
aliye na neema ya kumtegemea Bwana
the one who has grace to depend on
hana uwezo wa kuona mabaya, ana uwezo wa kuona mema.
cannot see, but can see only good things.
Tazame jirani yako,
Look to your neighbor.
mwambie unapookoka, hata ukitendewa mabaya, Yesu anamaanisha
Tell them when you are saved, even when people do, Jesus means
wewe hapo uliyeokoka, unayempenda Mungu, uliye tayari kumtumikia, hata mabaya yakija hautayaona kwa kuwa wewe ni kipofu.
you who love to serve, because you are blind.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo Yesu alikuja
So Jesus came
ili yule anayetamani kuona
so who to see, to see.
aweze kuona. Alo, alo.
Hello? Hello?
Maana yake nini?
What does it mean?
Yesu, sema Yesu.
Jesus. Say Jesus.
Yesu alishatangaziwa ushindi
Jesus already announced victory
ya kwamba anakuja kwa ajili ya wenye dhambi,
that is coming for those who are sinful.
anakuja kuleta wokovu
It's coming to bring salvation.
ili wale waliokuwa na dhambi waweze kuwa nuruni.
So those who are sin to go into the light.
Mtazame jirani yako, mwambie sikiliza rafiki, Yesu alikuja kwa ajili yako.
Look to your neighbor. Tell them, listen, my friend. Jesus came for you.
Jambo lolote
Anything
lisikutoe katika ile neema ya Mungu.
to not remove you in the grace of God.
Fungua hiyo Yohana 9. Yohana sura ile ya 9
John chapter 9.
mstari ule wa 39. Yesu amesema mimi nimekuja kwa ajili ya hawa watu wasioona.
Jesus said he came for those who are blind.
Maana yake walio tayari kuongozwa na yeye.
That means those who are ready to be led.
Unaweza ukawa umeokoka lakini huwa haupo tayari kuongozwa.
You might be saved, but you're not ready to be led.
Yaani wewe ni muonaji.
But you are a person who sees.
Kuna waonaji wengi kanisani.
There are a lot of people who see here in church.
Ukiona kanisani wewe kila mtu unamhukumu, wewe ni muonaji kama Mfarisayo.
If you see that you judge a lot of people in church, then you're a person who sees.
Halo?
Hello?
Kwa sababu yule ambaye hana uwezo wa kuona
Because that one who does not see in church,
ndani ya kanisa hana muda wa kutazama vitu, kwa sababu Yesu kamfanya kuwa nini? Kipofu. Anamuongoza yeye aone mambo ya nuruni, sio ya duniani. Haleluya.
Hallelujah.
Mtazame jirani yako, muulize upo sehemu gani, ya wanaoona au ya vipofu?
Look to your neighbor and tell them, where are you? To those who see or to the blind?
Halo.
Hello?
Yesu alikuwa na majibu sana.
Jesus had a lot of answers.
Ukisoma huo mstari wa 41 anawaambiaje?
Praise the Lord Jesus.
Yesu anaambia kwa kuwa mnaona,
Jesus says, because you see,
mnaweza kunihukumu mimi, basi dhambi yenu hii inakaa.
you can judge me.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Kwa hiyo neema hii huwezi kuipata kama hauna unyenyekevu ndani yako, kama jana nilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Hutakiwi kutazama mapito yako.
You're not supposed to look in your circumstances.
Unapotazama mapito yako unakuwa kama Mfarisayo.
When you look at your circumstances, you become as a Pharisee.
Mapito ukiyatazama utaona kanisa halina nguvu ya Mungu.
When you look at the challenges, you'll see that the church has no power of God.
Utatoka kwenye kanisa moja utakuwa kama Mfarisayo.
You move from one church, you become like a Pharisee.
Utaenda kwenye kanisa lingine utaona hakuna nguvu ya Mungu.
You go to another church, you'll see that there's no power of God.
Utatoka kwenye lile kanisa utasema halina nguvu ya Mungu, kwa sababu unaona mapito.
You move out to that church, and you say it does not have the power of God. Because you see the challenges.
Mtu anayeona mapito yake, mtu anayeona tabu yake,
A person that sees their challenges, a person that sees their problems, a problem that sees these challenges will not get settlement.
mtu anayeona dhiki zake hatapata utulivu. Narudia,
I repeat,
mtu anayeona mapito yake, mtu anayeona shida yake, mtu anayeona majaribu yake, yale majaribu yatamshusha chini.
a person that sees their challenges, a person that sees their problems, a person that sees those challenges will bring them down.
Hutakiwi kuyaona majaribu, unatakiwa kumuona Bwana.
You're not supposed to see your challenges. You're supposed to see the Lord.
Wale wanaoona matatizo na unamkuta Jumapili amekuja kanisani, Jumapili nyingine haji kanisani,
Those who see their problems, you find that then this Sunday they come to church, the other day they do not come.
anakata tamaa. Askofu akimuuliza uko wapi,
When the bishop asks, where are you?
atamwambia nimesafiri, atamwambia sipo Dar es Salaam.
Will say that I've traveled. Say that I'm not in Dar.
Amechoka.
That person is tired.
Hilo kundi lipo kubwa sana. Kwa sababu gani?
Why?
Tayari anaona, tayari amefunguliwa macho na dunia hii, anaona maisha yake.
Because he already sees that the eyes are open of this world. They see their lives.
Lakini wa nuruni haoni yale ya maisha haya mwilini, yeye anaona ya rohoni aliyeambiwa na baba yake.
But in those who are in the light, they do not see this life. They only see the spiritual life.
Ukimwona mtu ameanza
If you see a person
anadanganya danganya kuhusu mambo ya ibada, kuzoni wapi, jua huyu ameshakuwa kama Mfarisayo.
starts lying about church things, this person has become a Pharisee.
Kuna wengine
There's another people,
akiwa na kazi nzuri,
when they have a good job,
ile kazi ikakatika ghafla, ameshakuwa kama Mfarisayo, ibada inapungua.
that job stops suddenly, then he becomes like a Pharisee. He stops worshiping.
Mwingine biashara ikiyumba,
When businesses goes down,
anakuwa tayari anaona.
then he already sees.
Hata kama kanisani alikuwa anakuja,
Even if he was coming to the church, then he stops coming.
anaacha kuja. Ndio Yesu anasema, mimi sijaja kwa ajili ya hao watu.
That is where Jesus says that I've not come for those people.
Unapoanza kuona kwa macho yako ya kibinadamu
If you start seeing with your physical eyes
na ukaanza kutafakari kibinadamu na ukafanya maamuzi kibinadamu, usaidizi wa Mungu hautakuwa na wewe.
and you start thinking as a human being and you start making decisions as a human being, there will not be a help from God.
Tazame jirani yako tena, muulize, wewe macho yako yako wapi?
Look to your neighbor and tell them, where are your eyes?
Yako rohoni au yako mwilini?
Is it in physical or spiritual?
Kwa hiyo hutakiwi kutazama macho yako kwa macho yako haya mapito yako unayoyaona.
You're not supposed to look with your eyes the challenges.
Hutakiwi kutazama magumu yako ulionayo. Ukiyatazama hayo yatakuchosha
When you look at them, they will tire you.
na mwisho wako imani yako itaondoka.
And at the end, your faith will not be there.
Katika hiyo Warumi sura ile ya kwanza,
In Romans chapter 1,
Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 16
Romans chapter 1, verse 16,
mpaka 17, neno linasema mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa fedha, sio kwa kazi, sio kwa maneno mazuri ya mchungaji, sio kwa kuombewa na mchungaji.
the word says, the righteous will live by faith, not by money, not by work, not by good words from the pastor, not by being prayed by the pastor.
Mwenye haki hata akipitia magumu vipi, hata akipita kwenye moto, hata akipita kwenye majaribu, neno linasema huyo mwenye haki hataona haya, kwa sababu yeye anaamini katika Injili, na Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
A righteous man, even if goes through challenges, even if passes to the fire or to challenges, the word says, this righteous person will not be ashamed because he believes in
Kwa hiyo yeye wokovu wake ataweka katika kumwamini Mungu.
So his salvation will keep in trusting the Lord.
Hata kama ukitolewa kazini, hata kama biashara ikiumba, hata kama ndoa ikiumba, isiwe chanzo cha wewe kuionea haya Injili.
Even if you're removed to the work, even if the business shakes, even if the marriage shakes, it should not be a reason for you to be ashamed of the gospel.
Unapolala nyumbani, manake unaionea haya Injili.
If you sleep at home means that you're ashamed of the gospel.
Unapoacha kuja kanisani, manake unaionea haya Injili.
When you stop coming to the church means you're ashamed of the gospel.
Manake unaiona Injili inaongopa.
That you see the gospel is lying.
Hapana.
No.
Neno linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa fedha.
The word says the righteous man will live by faith, not by money.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani.
The righteous of God will live by faith.
Nitolea mfano mmoja mdogo sana.
I'll give you a small example.
Wakati corona ilivyoingia, angalia walopona kina nani.
When Corona came, look how many people survived.
Kuna watu wenye fedha na corona iliwaondoa kwa sababu waliamini katika fedha, katika nini?
There are people with money, and Corona took them because they believed in money, in sanitizer,
Sanitizer, katika nini vitu nini inaitwa maski.
in masks.
Waliamini katika vile vitu ambavyo vinanunuliwa.
They believed in those things that are bought.
Ashukuriwe Mungu, tulikuwa tuna rais ambaye alikuwa na imani.
Thank God we had a president
Akasema mimi ninaamini katika nani? Mungu.
and say that I believe in God, that people work.
Watu fanyeni kazi. Lakini nchi nyingine watu walifungiwa.
But in other countries, people were locked down.
Hamna kwenda kanisani, viti sijui vinaikuwa distance ngapi sijui.
No going to church. There was distance.
Lakini rais aliyekuwepo alitambua ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa matibabu ya hospitalini wala sio kwa madaktari wanachosema.
But the president that was here, he knew that a righteous person will live by faith, not by what the doctors say.
Imani aliyokuwa nayo
The faith that he had,
ndio iliyotusaidia Watanzania.
that is what helped us Tanzanians.
Na yeye alisikiliza watumishi wa Mungu wanachokisema, akasimamia hicho.
He listened to what the servants of God said, and he stood by that.
Hebu mtazame jirani yako, mwambie hivi, Watanzania tungefungua miezi 6 ndani ingekuwaje?
Look to your neighbor and tell them, if we Tanzanians were locked down for 6 months, how would it be?
Siku 7 tu hapa ilikuwa mtihani. Sasa kuna nchi ambazo kazi wamefanyia nyumbani. Kuna hata hii, kuna NGOs Tanzania watu wanafanya kazi nyumbani. Na kuna wengine mpaka leo bado wanafanyia kazi wapi? Nyumbani. Lakini yeye alisimama akasema hapana, watu wafanye kazi.
But he stood and he said, no, people should work.
Alijua siri ya neno.
He knew the secret of word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Aliamini ya kwamba
He believed that
kama una imani utakaa ndani na korona itakuja.
if you do not have faith, you'll stay inside and Corona will come.
Neno linasema sionei haya Injili
So the word says that I'm not ashamed of the gospel,
kwa sababu ni uweza wa Mungu
because it is the power of God
uletao nini? Wokovu kwa kila aaminie.
into salvation to anyone who believes.
Utakavyoamini haya leo ninayoyafundisha,
As you believe what I'm teaching today,
utakavyoamini katika kila unachokiomba leo,
as you believe what you're praying today,
ukakisimamia kuanzia leo, mwezi wa kwanza ukasimamia, mwezi wa pili ukasimamia,
and you stand on it from today, on January you stand on it, on the second month you stand on it,
siku zote ukasimamia, utashangaa vile vyote ulivyoviandika leo ambavyo tunaviomba, utashangaa kila mwezi kila kimoja kinakuwa kinatimia.
all the days you stand on it, you'll be surprised. All the things that you wrote today that we pray, you'll be surprised all of them will come to pass.
Unatiki, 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 unatiki.
You'll tick them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama hujaandika, ninavyofundisha hivi, anza kuandika
Even if you have not written them, as I'm teaching, write them.
yale ambayo unatamani Mungu atembee na wewe katika mwaka 2026.
What you want God to walk with you 2026.
Yale ambayo unaona ni magumu kwako.
Those what you see that are hard for you.
Ukisoma hiyo Warumi 1 mstari wa 21, anasema hawakumwamini wala hawakumshukuru.
Say that they do not believe or thank him.
Unaweza ukawa umemjua Mungu mpendo, umeokoka, lakini hata umwamini Mungu.
You might know God that you're saved, but you not even believe in him.
Na usipomwamini Mungu, moyo wako unatiwa nini?
And
Giza.
if you don't believe in God, your heart is in darkness.
Yaani wewe unapoanza kuona tatizo lako ni kubwa kuliko uweza wa Mungu, tayari automatically moyo wako unatiwa giza. Moyo ukitiwa giza unajikuta hata ukitembea ni wewe mwenyewe unajiona mzito.
Kuna watu hata akikaa ndani anajikataa. Moyo ukitiwa giza huwezi kuwa na ibada.
When the world is in darkness, you cannot go to church.
Moyo ukitiwa giza hata kufunga na kuomba hutaweza.
When your heart is in darkness, you cannot even fast and pray.
Halo?
Hello?
Moyo wenye giza
A heart that is in darkness,
unajua unakuwaje?
how do you become?
Hata kama hivi anaanza kuomba ndani, atakumbuka mlango sijafunga, ataenda kufunga mlango.
As you pray, you'll remember something else.
Anaomba, hata kamjusi kakipita tu ameshamuona yule mjusi.
You pray. If when an insect passes, you'll see it.
Kwa sababu hana moyo wa ibada ndani, moyo umeshawekwa nini? Giza.
Because there is no heart of worship.
Yaani yeye anawaza mapito yake, anawaza matendo yake, hata nguvu ya kuomba hana.
You just think of your challenges.
Ukiona una hizo dalili hizo,
If you see that you have this,
huna uwezo wa kukaa deep kumwomba Mungu.
you cannot stay in deep to pray to Lord.
Hiyo ni ishara mbaya.
That is a bad sign.
Hiyo ni ishara mbaya ya kwamba moyo wako kuna kagiza kameanza kukaa ndani.
That is a bad sign that in your heart it is dark.
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo ukisoma huo mstari, maana yake kwenye akili yako umemkataa Mungu.
So if you read in this word, it means that in your mind you have rejected God.
Na kama umemkataa Mungu,
And if you have rejected God,
labda wewe umeona kupitia hiki ninachopitia Bwana Mungu hayupo.
that I've seen that what I'm passing through, God is not here.
Huyu mchungaji anafundisha tu kila siku, haya Mungu anayofundisha hayapo.
This pastor is teaching every day, but why is it not happening to me?
Mbona hayatimii kwangu? Warumi 1:28 inatimia kwako. Na kama walivyomkataa Mungu katika nini?
Romans chapter 1, verse 28.
Fahamu zao. Mungu akawaacha.
God left.
Mwezi huu wa 12 tunaenda mwezi wa kwanza.
We are going to the 1st of January.
Bado siku moja tu.
There's only one day left.
Wewe akili yako inawaza nini?
What does your mind think?
Akili yako ukiibadilisha leo
When you change your mind today,
kwamba japokuwa ninaona dhiki,
that even though I see this,
japokuwa ninaona dhiki, amen, lakini akili yangu inaniambia mwisho wangu ni mwema.
but my mind tells me that my end is good.
Japokuwa ninaona magonjwa,
That despite that I see sicknesses,
daktari amesema nina ugonjwa,
the doctors say that I have disease,
lakini akili yangu inaniambia, ufahamu wangu unaniambia Mungu ndiye mponyaji.
but my mind tells me that God is the healer.
Tazama jirani yako, muulize wewe fahamu yako inakwambia nini?
Look to your neighbor and tell them, what does your mind tell you?
Hiyo fahamu yako ukifunga nayo kesho,
That when you close with that mind that you have right now,
hiyo fahamu ya magonjwa kesho ukiondoka nayo kwenda nayo mwaka kesho kutwa, mwakani, Mwakani. Hiyo fahamu yako hiyo
that mindset,
ukiwa nayo mpaka kesho usiku,
if you have it until tomorrow night,
ukafungulia nayo mwaka, Mungu anakuacha.
and you open with it the next year, God will leave you.
Muulize jirani yako, wewe akili yako inakwambia nini?
Ask your neighbor, what does your mind tell you?
Mwambie leo idelete hiyo akili.
Tell them, delete that in your mind.
Hiyo akili inayokuambia Mungu hawezi ifute leo.
Delete that mindset that tells you that God is not able.
Kama akili yako inakwambia mimi sitazaa, umri umeenda,
If your mindset tells you that you cannot have children, in
mwaka 2026, hata uombeje, akili yako umeisema hivyo,
2026, however you pray, your mind, it will not happen because of what you've said.
yani kwamba hautazaa kweli. Lakini kama akili yako ikisema haijalishi na umri gani, nitazaa,
But if your mind says it does not matter my age, I'll have children, I'll get married, I'll build,
nitakuwa na watoto, nitaolewa, nitajenga, nitafungua kampuni kubwa.
I'll open a big company.
Kwa jinsi akili yako inavyosema ndivyo Mungu anatembea katika akili ile ambayo inasema.
By how your mind says, that is where God works with you.
Sasa leo ni chaguo ni lako
So that is your choice, to delete
kudelete au kuiacha iendelee.
or to make it continue.
Haleluya.
Hello?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu mmoja alikuwa amechora kampuni.
There's this person that drew the company.
Ile kampuni akachora mara ya kwanza, akachora mara ya pili, akachora mara ya tatu. Alivyoona miaka mitatu haijatimia, mwaka mwingine akasema hii kampuni siweki tena. Akaanza kuchora kitu kingine. Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Yamkini kuna ombi lako ambalo lipo kichwani.
Perhaps there is a prayer that is in your mind.
Umemwomba Mungu miaka na miaka.
You have prayed to God for a long time.
Usilifute.
Do not remove it.
Amini Mungu atakutendea.
Believe that God will do it for you.
Hello?
Hello?
Kwa sababu utakapolifuta,
Because when you delete it,
ni maana yake ya kwamba humwamini Mungu.
that means that you do not believe God.
Umeona Mungu ameshindwa.
You have seen that God is not able.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukifungua Yohana sura ile ya 9,
If you open John chapter 9,
wewe unaona nini?
what do you see?
Tazame jirani yako.
Look to your neighbor.
Muulize wewe unaona nini mwakani?
Tell them, what do you see next year?
Muulize wewe unaona nini?
Tell them, what do you see?
Katika roho unaona nini?
In the spiritual, what do you see?
Sio katika hii dunia. Katika hii dunia ndugu yangu utaona kausha damu.
Not in this physical world.
Utaona oya oya.
You will see oya oya.
Katika hii dunia utaona cheti cha daktari kilichoandikwa kansa.
In this world, you see a certificate that is written cancer.
Katika roho wewe unaona nini?
In the spiritual realm, what do you see?
Alo, unamuona Yesu?
Hello? Do you see Jesus?
Katika roho inabidi umuone Yesu.
In the spiritual realm, you're supposed to see Jesus.
Yaani mimi mwakani ninamuona Yesu.
I next year, I see Jesus.
Mwakani ninamuona uwepo wa Mungu. Mwakani ninaona usaidizi wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu nikitazama kwa macho ya duniani mwakani nitakumbuka kwamba kuna bado installment ngapi za mkopo. Utakumbuka bado kuna installment karibu 10 za mkopo ambazo hujui utalipaje. Ukitazama katika mwili mwakani utaona bado sina kazi.
When you look in your physical world, you see that next year I do not have job.
Ukitazama katika mwili utasema ninavuka na pressure.
You say that I'm crossing with pressure.
Ukitazama katika mwili utasema ninavuka na sijui na nini kisukari.
That you're crossing with blood sugar.
Wewe mtazame Yesu.
Look to Jesus.
Tazame jirani yako, mwambie vuka na Yesu.
Tell your neighbor that cross with Jesus.
Ukivuka na Yesu,
When you cross with Jesus, when you cross with Jesus, you'll see his goodness that the pastor is teaching.
ukivuka naye utaona uzuri wake ambayo mchungaji anayafundisha. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi katika maisha yangu nilishajifundisha kusema no stress at all.
I've learned in my life that there is no stress at all.
Mwambie mwenzako, yani hapa no stress.
Tell your neighbor that no stress.
Yaani ukijifundisha kwamba kusema no stress at all. Na kwamba yani hata kama ukikukuta kitu kipi, yani una relax akili. Kwanza ndo kwanza unaenda kujigongea chairs chumbani na kitanda chako. Kazi ya adui ni kukupa stress ili akutoe kwenye line ya Mungu.
The work of the devil is to give you stress, so as to move you to the line of God.
Hata kama hauna mtu kugonga naye cheers,
Even if you do not have a person to cheer with,
wewe chukua glasi yako ukirudi nyumbani nini, chukua glasi yako weka maji.
take your glass and keep water.
Chukua hata glasi mbili, jigongeshe, tamka no stress at all. Yesu yupo pamoja na mimi.
Take even two glasses and cheers that and say no stress at all. Jesus is with me.
Ukianza kuumia, kilikuwa wamenisema hivi, yani ndugu yangu kitanda kitakusuta, godoro litakwambia, shuka litakwambia, bafuni ukioga hadi kikombe cha maji kitakwambia shida zako, ukienda kula chakula kijiko kitakueleza shida zako. Yani ni mimi? Hapana, no stress at all. Ishi maisha ambayo kama Yesu aliishi.
Live a life that Jesus lived.
Yaani Yesu alimtukana, alafu yeye alikuwa anasema tu,
Jesus was mocked, but he did nothing.
nawapenda, nimekuja kwa ajili yenu.
And he said, I love you, I came for you.
Usiruhusu adui akustress kwa mambo ya dunia.
Do not allow the devil to stress you in the worldly things.
Ndicho kipindi ambacho Yesu ataondoka kwako.
That is the season that Jesus will live.
Hivi unajua shetani anamwogopa mtu yupi?
Do you know who does the devil fear?
Ana njaa,
That is hungry, does not have food, does not have money.
hana mavazi, hana fedha, alafu kanisani kila siku anawahi,
Then he comes to church very early and sings joyfully.
anaimba kwa furaha, anacheka.
He laughs.
Adui akimwona mtu kama huyo anamuogopa, kwa sababu yani watu kama hao kwake hanaga furaha nao.
The devil is afraid of these people.
Na adui anapenda watu wa namna gani?
And the devil loves which people?
Anawafurahia watu wa namna gani?
He likes these people.
Akikupa stress, umelala ndani unalia, unasusa chakula, ugali haushuki, maji hayateremki, ukinywa chai unaona chai chungu.
When he gives you stress, you have slept at home crying, you do not want to eat, ugali does not, you do not drink water. When you drink tea, you find that it is bad.
Huyo ndo rafiki wa adui.
That is the friend of the devil.
Sasa wewe usikubali kwenda sehemu yake. Ndio maana Yesu akasema katika neno lake.
Jesus. That is why Jesus said in his word.
Ndio maana Mungu akasema katika neno lake.
That is how God said in his word.
Katika ile Yakobo 4:7 inasemaje? Yakobo sura ile 4 mstari wa 7.
James 4:7.
Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Kwa shetani anapingwa.
So the devil is resisted.
Mpinge katika kile anachokuambia.
Resist the devil in what he's telling you.
Ukisoma Mathayo sura ile ya 4, ukisoma Luka sura ile ya 4, utaona Yesu alimpinga shetani.
If you read in Matthew chapter 4, if you read in Luke 4, you see that Jesus resisted the devil.
Hakukaa kuanza kumbembeleza.
He did not start.
Alivyomwambia majaribu yale ayatende, Yesu alimkatalia akamwambia, wewe neno alisemi hivyo wewe. Kuna maneno ambayo wanadamu wanaweza kaja kusema, shetani hawezi kuja yeye.
There are words that people will tell you.
Umenisikia Anet? Adui anatumia watu.
The devil uses people.
Anaweza kusema aisee, kwa umri wako huu sasa hivi
He may tell you, with this age right now,
sahau kupata kazi.
forget getting a job.
Wewe unamjibu nini?
What do you answer him?
Kwa umri wako huu sasa hivi
In your age right now,
huwezi kusoma.
you cannot study.
Wewe unamjibu nini?
What do you answer?
Kwa umri wako sasa hivi huwezi kupata fedha.
In your age right now, you cannot get money.
Kwa familia yenu ilivyo huwezi kujenga.
As your family, you cannot build.
Wewe unajibu nini?
What do you answer?
Neno linasema tii haya ninayokuambia.
The word says, submit this.
Yaani tii, yani hata ninayokuambia sasa hivi yatii, yashike.
What I'm telling you right now, that you should know them.
Ukishatoka, familia ilikuwa haiwezi kujenga, anza kumpinga kwamba lazima mimi nijenge.
When you're out there, start resisting that I must build.
Familia ilikuwa haina mtu ambaye kwenda sijui Marekani, Uingereza.
That in your family no one could go outside the country.
Pinga kwamba lazima mimi niende.
Resist that. That I must go.
Familia ilikuwa haina mfanyabiashara mkubwa.
There was no any business person in your family.
Pinga kwamba nimesikia neno, lazima familia yetu
Resist that. That I've heard the word. That it is a must that in my family there must be big business people.
kuwe kuna wafanyabiashara wakubwa. Familia yenu watu ni walevi.
In your family there are drunk people.
Pinga kwamba watu lazima waokolewe.
Resist that. That people must be saved.
Mwambie jirani yako, huu sio muda wa porojo.
Tell your neighbor that this is the time, not the time of talking.
Huu ni muda wa matendo.
This is the time of action.
Ukisoma Yohana sura ile ya 3:16 inasemaje? Neno linasema kifupi, hii dunia ili wewe uweze kuishinda,
So the word says, so as for you to win this world,
mfanye Yesu kuwa rafiki yako.
make Jesus to be your friend.
Kwa sababu Mungu alitoa kitu anachokipenda.
Because God moved that what he loved.
Kitu unachokipenda ni rafiki.
What you loved is your friend.
Hivi unaweza ukawa na rafiki ambaye humpendi?
Can you have a friend that you do not love?
Na kuna ile tenza anasema ninaye rafiki naye alinipenda kwa kamba za nime aukaza niwache mimi wake yeye mimi wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa kama Mungu alimtoa mwanae wa pekee, maana yake ni kipenzi chake.
So if God moved the one that he loves, that means he's its lover.
Kwa hiyo Yesu amezoea kupendwa.
So Jesus
Tazame jirani yako, mwambie Yesu amezoea kupendwa,
is used to being loved. Tell them Jesus is used to being loved.
anahitaji pendo.
He needs love.
Akija kwako wewe mpende, awe rafiki.
When he comes to you, just love him. Make him your friend.
Unajua shida unapoomba hata kwa Yesu, unamchukulia Yesu kama unamchukulia Yesu kama nani?
How do you take Jesus?
Yaani mchukulie Yesu kama rafiki yako.
Take Jesus as your friend.
Ongea naye rafiki yako.
Talk to him as a friend.
Mwambie rafiki,
Tell him, my friend,
rafiki yeye nina njaa.
my friend, I am hungry.
Rafiki yeye sina chakula.
My friend, I do not have food.
Kwa hiyo Yesu anahitaji, yani ni mwanae wa pekee. Kwa hiyo Yesu ana upekee.
Hivi unajua maana ya mtoto ambaye unique? Yaani kuna vitu anavipenda vya kumpetipeti.
There are things that he loves.
Yesu hataki shuruba. Unajua ukisoma maandiko utamjua Yesu ni nani.
If you read the word, you know who Jesus is.
Kwanza neno linasema amekaa mkono gani wa Mungu?
What does the word say? He's seated in?
Yaani muda wote yuko na baba yake.
All the time he's with his father.
Alafu wewe unafungua Castle unataka awe pembeni yako.
And you're drinking Castle, you want him to be beside you.
Yaani Yesu mtazame jirani yako.
Look to your neighbor
Mwambie yaani Yesu ni rafiki.
and tell them Jesus is a friend.
Ukikaa naye kama rafiki,
If you stay with him as a friend,
atakuvusha katika mengi.
he will cross you to a lot of things.
Mwaka 2026 mchukulie Yesu kama rafiki.
In 2026, take Jesus as your friend.
Kwa mimi ninavyosema no stress at all, kwa sababu ninajua rafiki yangu hawezi kukubali tuangamie.
As I say that there's no stress at all because I know my friend will not make me fail.
Sasa si yeye yuko kwangu na mimi nipo kwake. Sasa Yesu ataangamia jamani? Ataangamia? Haangamii. Mimi hakuna kitu ambacho kitaniambia eti kwamba kinifanye nilale nyumbani, yani niko hoi nalia. Chavuka. Yaani mimi nikiona magumu kwanza ndo nafurahi, najua sasa huyu aliye ndani yangu ndo uwezo wa kuonyesha mamlaka na nguvu yake. Mtoto mdogo akibebwa kale kachanga kanajiachia, anajua baba yupo, mama yupo, hawawezi kuniacha.
Have you ever seen a small child when he's carried that they just release themselves and knows that the father is here, the mother is here, they cannot leave me.
Mwambie ukiwa na Yesu, madeni yakija yanakustresi, wewe jiachie.
Tell them when you're with Jesus, it is when things come, just relax.
Daktari amesema huwezi kuzaa, wewe fanya nini? Jiachie. Relax. Mwambie mwenzio relax.
Tell your neighbor, relax. Jiachie.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unavokuwa na Yesu, wewe ni mfano wa mtoto mdogo. Ndio maana neno linasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Wewe mbona ng'ania maziwa yaliyogoshiwa? Maziwa yaliyogoshiwa ni maziwa ambayo hayana kweli ya Mungu. Yanakuambia uwezi, yanakuambia utakufa, yanakuambia wewe ni mgonjwa, yanakuambia wewe umeshindwa. Hayo ndio maziwa yaliyo nini? Goshiwa. Neno linasema yatamanini maziwa yasiyo. Jiachie Bwana.
Tell them, relax.
Wewe ni mtoto ndani ya Kristo.
You are a child in Christ.
Ndio maana yeye yuko ndani na wewe upo ndani.
That is why he is in you and you are inside him.
Mwaka 2026 ukielewa hii, kila utakachokipanga mbingu itakusaidia.
In 2026, when you understand this, whatever you plan, the heaven will help you.
Kuna mtoto hapa mdogo, umemwona mama alivyomshikilia vizuri?
You see how that mother has hold her?
Kwanza yani yeye hajui.
Does not even know.
Yeye amevaa, amevuliwa shati, yeye hajui. Yani yeye kamerelax kabisa. Hapa akifanya tu mama anaanza kufanya nini? Kuhangaika. Amekojoa, atambadilisha nepi. Akifanya hii mama anahangaika. Amepupu, atambadilisha. Angalia, huyu ana uwezo wa kusubutu kuachia mikono. Ukishakaa kwa Yesu, Yesu hawezi kukuachia mikono hata siku moja. Hawezi. Huyu mtoto akijikwaruza hapa, damu ikiwa inatoka, anayepata stress ni nani? Yeye hajui kwanza ile damu yanaweza akala. Wewe mbinguni, wewe ukijikwaruza, mbingu ndio inahangaika namna gani utatibiwa. Hebu mtazame jirani yako, mwambie mbona sasa unang'ang'ania kuwa mzee wewe?
Look to your neighbor and tell them, why are you craving to become old?
Unajua shida, mjaelewa neno. Huyu mtoto huyu, sema huyu mtoto huyu, hata akivunja kitu, kwanza umemwona anavyomshika, anavyokataa? Umemwona? Anamjua nani?
Anamjua nani? Anamjua nani? Anajua huyu ndo mama. Wewe unamjua nani?
Who do you know?
Hivi mwaka 2026 inakuja, una mipango, katika mipango yako unamjua nani?
2026.
Sasa kama unamjua Yesu, kwa nini unakomaa kutembea we mwenyewe kuhangaika, njia iko wapi, njia iko wapi?
What plans do you have?
Na wakati yeye amesema mimi nimekuja, ila asiyeona aweze kufanya nini? Kuona. Huyo mtoto hana uwezo wa kwenda Kimara. Ukimwacha watu wote hapo watakushambulia. Hivi huyu mama sasa hivi amchukue mtoto anampiga piga chini, tutamwacha? Mbinguni Ibilisi akitaka kukuchezea na kama upo na Yesu haachwi. Hebu mtazame jirani yako. Mwambie jirani, mringa na huyu Yesu.
Tell a neighbor that rejoice with this Jesus.
Ringa naye.
Ringa naye.
Yaani kwa Yesu hakuna kukomaa. Kwa Yesu yani ni kujiachia. Si niwaambieje? Mwambie jirani yako, kwa Yesu ni kuna kujiachia.
Tell them in Jesus it is to relax.
Unaenda site unajenga zako gorofa pale, unamwambia Bwana Yesu, ili gorofa ndo hili hapa sasa. Wewe umesema akae ndani yangu na mimi huyo ufanye nini? Maana pasipo mimi nyinyi. Sasa Yesu, gorofa hilo inabidi lipande. Sasa wewe umekaa unaanza kukomaa. Hivi tofali ngapi? Mia ngapi? Nondo? Simenti? Fundi? Si hiki. Yani kichwa unaumiza. Sasa Yesu anasema huyo sasa ili gorofa kumbe la kwake peke yake. Haya, ngoja nimwache. Yohana sura ile ya 11 tutaanza kusoma mstari wa kwanza.
John chapter 11, verse
Yeye umpendaye. Unajua adui zingine anatubadilishia lugha ila tukamate. Yeye umpendaye.
Whom you love.
Kumbe Lazaro alienda kufufuliwa sababu alikuwa ni rafiki wa nani? Wa Yesu.
So Lazarus was resurrected because he was a friend of Jesus.
Yesu akamwambia Martha,
Jesus told Martha,
japokuwa huyu Lazaro amekufa na amezikwa panapo karibu siku 4.
despite that Lazarus is dead,
Amina.
Amen.
Mimi ndimi ufufuo.
I am the resurrection.
Yamkini umekaa mwaka mzima hukusikia haya maandiko.
Perhaps you have stayed the whole year. You have not heard this word.
Yesu leo ukimpa nafasi ndani yako, vile vilivyokufa ukiomba kwa kuamini, yeye alivyovifufua kwa Lazaro ndiye atakayekufufua siku ya leo.
If you give Jesus a chance today in you, those that died, if you pray, believe in, he is resurrected Lazarus, he will resurrect you today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alisema yoyote anayeniamini mimi.
Jesus said, whoever believes in me.
Kumbe kuna shida tu ya kuamini.
So there's only a problem of believing.
Wewe unaamini kwamba Yesu anaweza kufufua biashara yako?
Do you believe that Jesus can resurrect your business?
Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kufufua uzao wako?
Do you believe that Jesus can resurrect your children?
Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kufufua ndoa yako?
Do you believe that Jesus can resurrect your marriage?
Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kufufua uchumi wako?
Do you believe that Jesus can resurrect your finances?
Unaamini nini wewe? Muulize jirani yako, wewe unaamini nini?
What do you believe? Tell your neighbor, what do you believe?
Alimwambia Martha, yule anayeamini
He told Martha that who believes,
ajapokufa
even if he's dead,
atafufuka.
he will resurrect.
Nini ambacho Yesu anasema?
What does Jesus say?
Kazi yako inaweza ikafa,
Your work might die,
biashara yako inaweza ikafa,
your business might die,
lakini wewe hujafa.
but you are not dead.
Wewe upo hai.
You are alive.
Vina uwezo wa kurudi kuwa hai.
They can come back to life.
Haijalishi sasa hivi unanuka, watu wanakukimbia.
It does not matter that you stink right now, people run away from you.
Haijalishi sasa hivi hufai kwenye familia.
It does not matter that you are not right now good to the family.
Kuna wengine mpo hapa hata kwenye familia wakushirikishi vikao.
There are people in here in the meetings of the family, they do not let you know.
Kuna wengine mpo hapa kwenye familia ukiingia unaonekana kama sijui nani ameingia.
If You enter into the family, they despise you.
Yesu anasema hata kama ananuka, hauamini bado?
Jesus says, even if he stinks, don't you still believe?
Tazame jirani yako.
Look to your neighbor.
Mwambie hivyo ulivyo,
Tell them how you are.
bado unaamini ya kwamba harufu yoyote iliyokupata rafiki yako Yesu anaweza kuiondoa?
Do you believe that any smell that you have, your friend Jesus can move it.